Mwalimu, shabiki wa Kiswahili, mwanafunzi kokote pale ulipo, siku yako inakwendea vyema kabisa. Jina langu mimi naitwa Mwalimu Baxtone, na katika kipindi cha leo basi tunataka kuzungumzia kuhusu maana ya vielezi, kwa sababu pamekuwa na wanafunzi wengi, walimu na hata na wataalamu wa lugha ya Kiswahili ambao kwa namna moja ama nyingine wamekwisha kuchanganyikiwa kuhusu maana ya vielezi. Wanafunzi wengi, wataalamu wengi husema kwamba kielezi hueleza tu zaidi kuhusiana na kitenzi. Hizo ni habari za uongo, lakini nataka uweze kujua kwamba kielezi ni neno ama niseme hueleza zaidi, kwamba vielezi hueleza zaidi kuhusu vielezi hueleza zaidi kuhusu kitenzi. Ni kweli kwamba kielezi hueleza zaidi kuhusu kitenzi, hueleza zaidi kuhusu kivumishi, hueleza zaidi kuhusu kiwakilishi, na mwisho kabisa kielezi huweza kueleza zaidi kuhusu kielezi kingine. Hiyo ndio maana ya kielezi, kwamba kielezi ni neno ambalo linatumika kueleza zaidi kuhusiana na kitenzi, kutoa habari zaidi kuhusiana na kitenzi, huweza kutoa habari zaidi kuhusiana na kivumishi, huweza kutoa habari zaidi kuhusiana na kiwakilishi, na wakati mwingine pia utakuta kwamba kielezi huweza kueleza zaidi kuhusiana na kielezi kingine. Kwa hivyo vielezi vinaelezana zaidi kabisa. Nataka tuweze kuzungumzia katika kipindi cha leo aina mbalimbali za vielezi, lakini kwa kipindi cha leo basi tutakuwa tunazungumzia vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali. Na vielezi hivi vya mahali huwa tuna mbinu mbili za kuweza kutambua vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali huweza kutambuliwa kwa mbinu mbili. Mbinu ya kwanza ni kutumia neno zima kubainisha kielezi. Pili ni kutumia baadhi ya viambishi. Kutumia baadhi ya viambishi ambavyo tutakuwa tunaviangalia hapa moja kwa moja tuweze kujua hivi ni viambishi gani ambavyo huweza kutumiwa katika kitenzi kuonyesha kwamba ni mahali. Alafu cha muhimu zaidi, mpenzi mtazamaji, uweze kukumbuka kwamba kuna ngeli ya pa kumu, na katika lugha ya Kiswahili tunasema kwamba ni ngeli ya mahali. Kwa hivyo nataka tuweze kuzungumzia vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali, vielezi vingine huwa na maneno mazima. Kuna maneno mazima. Kuna maneno mazima ambayo huwa ni vielezi vya mahali. Mifano, unaposema soko ni nomino, lakini ukiongeza useme sokoni, ukiongeza kiambishi ni, kwamba neno soko ni nomino, lakini ukija kwenye neno sokoni itakuwa ni kielezi. Si kielezi tu, ni kielezi cha mahali. Nataka kusisitiza kwamba nomino yoyote inayoashiria mahali ikipachikwa kiambishi ni mwishoni hugeuka kuwa kielezi. Si kielezi tu, kielezi cha mahali. Kwa mfano, kama unasema soko ni nomino, sokoni kielezi cha mahali, darasa nomino, darasani kielezi cha mahali, uwanja ni nomino, uwanjani kielezi cha mahali. Pili, mpenzi mtazamaji, natumai kwamba unafuatilia kipindi hiki moja kwa moja hapa, uweze kujua kwamba kuna pia viambishi ambavyo vinaweza kutumiwa kuonyesha namna nilivyokwisha kutanguliza, kuonyesha vielezi vya mahali. Viambishi hivi ni kama vile viambishi, kiambishi po, kuna po ile ambayo huwa tunasema po ya mahali, huweza kutumika pia kuonyesha mahali, kielezi cha mahali. Kwa mfano unaposema alipocheza pamechafuka, unaposema alipocheza pamechafuka, alipocheza, hiyo po ya mahali imetumika kuonyesha ni wapi hasa kitendo fulani kilifanyika. Kwa hiyo cha msingi hapa ni vielezi vya mahali, ni kwamba vielezi vya mahali hueleza zaidi kuhusiana na mahali ambavyo kitendo fulani kilifanyika. Alafu pia mweze kujua kwamba kando na kiambishi hiki po ya mahali, mweze kujua kwamba katika ngeli ya pa kumu, katika ngeli ya pa kumu, ujue kwamba ngeli ya pa huwa inatumika kumaanisha kwamba ni maanisha mahali pa hutumika kuonyesha ama kudhihirisha mahali panapodhihirika. Alafu mo hutumika kuonyesha mahali ndani, alafu ku ni mahali kusikodhihirika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kote pale ulipo, tumekwisha kueleza maana ya vielezi, Tukazungumzia vielezi vya mahali, tukasema kwamba vielezi hueleza zaidi kuhusu kitenzi, hueleza zaidi kuhusu kivumishi, hueleza zaidi kuhusu vielezi na hata wakati mwingine viwakilishi. Tumekwisha kuangalia vielezi vya mahali, tukasema kwamba unaweza kutumia mbinu mbalimbali. Tukasema kwamba nomino yoyote ya mahali ikipachikwa kiambishi ni mwishoni hugeuka kuwa kielezi cha mahali, na mfano tumekwisha kutoa. Tukazungumzia pia kuhusiana na nomino ya ngeli ya mahali, nomino ya mahali, ngeli ya mahali. Tunapozungumzia ngeli ya pa kumu, na unajua nimekwisha kutofautisha tofauti kati ya ngeli ya pa, pu na mu, kwamba pa hutumika kuonyesha panapodhihirika, ku kusikodhihirika, na mo mahali ndani. Katika kipindi kinachofuata basi, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia kuhusu vielezi vya wakati. Ni hayo tu kwa sasa.